Bwana, hu hali gani mpenzi mfuatiliaji wa Mzungu unayefuatilia update na info zote ambazo zinatrend kwenye mitandao kijamii? Kumekuwa na comment nyingi sana kuulizia hali ya jamaa ambaye alikwenda Zimbabwe. Mara mwisho alikuwa anaumwa, hali yake ilikuwa mbaya sana, lakini sasa hivi amepata nafuu. Tupo naye hapa, utakwenda kuyafahamu mawili matatu kuhusiana na maendeleo yake ya kidole na mpaka sasa hivi hela zake anafanyia nini, ana miradi gani, amejenga kitu gani, utakwenda kujua. Kabla sijakuletea sasa info zote, kwanza kabisa unatakiwa chini ya video hii kuna alama ya subscribe, usubscribe, lakini kuna alama ya section comment. Ni vema kutuachia comment kama moja ya maoni ambayo utakwenda kumuuliza bwana mkubwa hapa ambaye alikwenda Zimbabwe kukata vidole. Lakini ukiachilia hilo, kumekuwa na baadhi ya watu ambao walikwenda Zimbabwe kupoteza maisha, wengine tumepata taarifa mmoja amefariki dunia, lakini na wengine kuwa na majanga majanga. Tutakwenda kujua yeye hali yake inaendeleaje. Bwana, mambo vipi?
Safi, habari za sasa.
Salama tu bwana. Kwa ambaye mara kwanza kukutazama angependa kukufahamu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ali Juma.
Ali Juma. Miongoni mwa watu ambao mlikwenda Zimbabwe ni wewe. Sasa tungependa kwanza kujua historia ya life ya pesa zako mpaka sasa hivi umefanyia nini?
Kiukweli kama awali nilivyoeleza, nimejenga nyumba, nimenunua nyumba. Saizi nina gari ya kutembelea na mguu wangu saizi unaendelea vizuri.
Mara mwisho tuliona unaumwa, vipi hali yako ilipofikia na mpaka nani
Hali yangu kwa saizi kiukweli hali ilikuwa ni tete mpaka ilikuwa inaelekea kama nataka kufa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa saizi niko vizuri. Na nguvu.
sasa unaendelea fresh?
Ndio, nina nguvu zote.
Vipi sasa kidole kikusumbui sumbui?
Kidole kilikuwa kinanisumbua lakini nikakitafutia tiba. Kwa saizi hakinisumbui. Kwa wale funzo waliokuwa wanatoka kwa saizi hawatoki kama unavyokiona. Namshukuru Mwenyezi Mungu saizi hakinisumbui sana kama hapo awali.
Saizi kiko poa kabisa.
Saizi kiko poa, ingawa bado kidonda hakijapona pona, lakini yale maumivu yale yamepotea.
Kumekuwa na watu wengi walioenda Zimbabwe, baadhi yao wamefariki dunia. Hili kwako ulivyolipeleleza na limekuingia hofu kwa kiasi gani?
Hofu imeniingia, lakini baada ya kufuatilia wale walikuwa wanakosea masharti. Maana masharti ukiyafuatilia ndio kidonda kinakuwa hivyo, lakini baadaye kama mimi unavyoniona saizi kidonda kimetulia na bado naendelea na maisha yangu. Maana yake ni kufuatilia tu masharti wanaokupa, ni kuzingatia.
Kuna masharti gani tena hapo, kitu ambacho kimeongezeka tukiwa tukifahamu?
Kama tulivyoeleza awali, tulivyoeleza mwanzo, na ndivyo taratibu zinakuwa zinatakiwa hivyo.
Taratibu gani sasa tuweke wazi ili tujue?
Hapana, hao yako chini ya kapeti.
Ina maana kuna mambo mengine ambayo ni mazito sana ambayo mnatuficha. Sasa kwa nini msingetuweka wazi? Kuna wengine walikuwa wanasema kwamba huenda hivyo vidole watu wanaokata wanaohusiana na mambo ya kishirikina. Kuna ukweli juu ya hilo?
Ukweli upo, ni kweli. Kwa wewe kwa akili yako mtu unakatwa kidole na unapewa hela ndefu, hicho kidole huyo mtu anaenda kufanyia nini? Unaona? Lazima hapo ujue kwamba ni mambo ya kishirikina.
Wengine wamekuwa na comment za tofauti na vidole, wanasema kwamba hawa waganga wanaohusika na ukataji wa vidole huko Zimbabwe ni wale wale ambao walikuwa wanatafuta walemavu wa ngozi, wenye vipara, matukio ambayo watu walikuwa wanauliwa ovyo ovyo, ila sasa hivi wamehamia kwenye mfumo wa vidole. Kuna ukweli?
Kiukweli mimi hao siwezi kuongelea, mimi nitaongelea ukweli wa kitu changu mimi nilichofanya mimi, nitaongelea hao mengine nadhani sijajua. Angekuwepo naye mhusika wa hicho kitu nadhani angeeleza. Sivyo?
Kuna wengine wamesema kwamba kuna udadisi kwamba huenda watu ambao wanakata vidole, wanaokatwa vidole wanaweza wakaishi kwa muda mfupi sana. Sasa kwako wewe imekaaje?
Hiyo ni kweli, hata mimi awali hiyo niliambiwa kwamba ukikatwa kidole ukae kwa muda mrefu, lakini nadhani ni uongo kwa sababu mimi hadi saizi nipo naishi na kidonda changu nakiona kama unavyokiona saizi hapa kinaenda kupona pona, sivyo?
Safi kabisa.
Ndio.
Safi kabisa, kama unavyokiona mwenyewe mtangazaji, si unachokiona mwandishi?
Mimi naona sasa hivi umekaa poa sana na kidonda kinakauka. Ila sasa tuambie sasa issue ya pesa zako mpaka sasa hivi umebakiwa na kiasi gani? Kutoka milioni ulichukua 45?
Ndio.
Ulichukua milioni 45 mpaka sasa hivi ulivyovifanya na mizunguko ya pesa zako inakuweje, yani kwa siku, au bado ile ile pesa ipo au bado pesa imepotea lakini ipo kwenye biashara mizunguko yake?
Pesa haijaisha, iko kwenye mizunguko ya biashara, na tena pesa iliyobaki siwezi nikaongea, ni siri ya mfuko wangu. Sivyo mtangazaji? Maana huwezi ukaongea kwamba nimebaki na hela kiasi fulani, sio hela umefanya nini. Kama unavyoona nimekupeleka kule, umeona mashamba yangu, nimekuonesha nyumba zangu na vitu vingine. Kwa hiyo iliyobaki hapa siwezi kuongea kwamba imebaki kiasi gani.
Mbona mara kwanza ulikuwa unaonesha ushirikiano na sisi kutujibu kipindi unaumwa hospitalini, ulikuwa unatuonesha ushirikiano. Sasa hivi vipi ndugu yetu unashindwa kutuambia ukweli? Au kuna kitu kweli umeambiwa usitoe?
Na ndio maana nimekwambia hayo yako chini ya carpet ambayo siwezi nikakuelezea yote wewe.
Mbona mara kwanza ulikuwa unatuelezea?
Nilikuwa naumwa na nimepata msaada, kwa hiyo siwezi kukuelezea yote kwa sababu msaada nilikopata hata wewe huwezi ukajua kwa nini huu mguu umepona. Na wenzangu wengi hawajapona mpaka saizi, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata tiba, mguu umepona. Kwa hiyo siwezi nikakuelekeza mambo yote kwamba sijui nimefanya hivi, sijui nimefanya hivi, siwezi nikakuelezea kitu chochote mimi.
Lakini ungetuambia tu ili tujue. Sasa mambo gani ya kufichana fichana hapa?
Basi naomba mtangazaji, utakuja siku nyingine. Kwa leo siwezi nikakueleza. Ni kitu ambacho mimi siwezi nikakueleza. Nilishakueleza ukweli, lakini siwezi kaongea ukweli mwingine tena.
Kwani ukituambia kuna shida gani? Sisi watazamaji wanataka kujua, na lengo letu sisi wafahamishe kwamba unaendeleaje, wakupe pole na vitu kama hivyo. Kwa nini unakuwa mkaidi hivyo?
Na ndio maana nimeongea kwamba kwa saizi mimi naendelea vizuri na maisha yangu yanazidi kuendelea vizuri.
Kwa heshima yako tusaidie basi kutuambia ukweli.
Ukweli ni kama nilivyokuambia, labda ukihitaji wewe uje unifate wewe kama wewe, usije na haya makamera yako, usije na nini, uje wewe kama wewe, nitakueleza ukweli.
Kwani kamera ni nini? Si unaweka public tu bosi,
Utaratibu uliopo nimeambiwa nikiongea, maana nadhani ulishaona mtandaoni mlivyokuja kuniojoji, maana yake nikishakwambia huu mguu utarudi tena pale pale, utazidi kunisumbua. Kwa hiyo mimi nikubali mguu wangu kunisumbua, nikueleze wewe ukweli.
Sio Watanzania watakufanyia maombi.
Wangefanya mwanzo, wakati nalalamika wangefanya mwanzo. Unaona? Nimefanya mimi juu chini, watu wamekuja wamenisaidia mpaka saizi umeona mguu wangu uko vizuri. Hata saizi watu wananiona natembea barabarani vizuri, ingawa natembea kwa kuvuta vuta, lakini na imani maumivu haya ambayo navuta vuta mguu utakuja kukaa sawa.
Kwa bado naendelea kuamini imani za kishirikina mpaka sasa hivi.
Nimeendelea kuziamini kwa sababu pesa zile hazijapotea na zinazidi zinaongezeka. Kwa hiyo siwezi nikasema si napoteza imani ya kishirikina.
Kwa hiyo huna mpango wa kuokoka.
Mpango sina kabisa.
Kwa umeridhika na kukaa na shetani.
Sijakaa na shetani, nimekaa mimi na hela zangu, sijakaa na shetani.
Ina maana hela za shetani hizo.
Sikuchukua kwa shetani, nilichukua kwa mtu kama mtu kama wewe.
Sio za mganga hizo.
Mganga ni shetani mganga?
Mganga anamtumia shetani.
Na si alizaliwa na mamake yule?
Lakini si za shetani wewe, mbona kwa mbishi?
Yule alizaliwa na mamake na mimi nilizaliwa na mamangu, lakini yeye kafanya kunipa msaada, unaona? Kafanya kunipa msaada katika maisha yangu, kafanya kunipa msaada. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba naishi na shetani, natumia hela za manyoka wala za mashetani. Hapana, ni za mtu tu. Na
Lakini huoni kama zitakuondoa hivi karibuni?
sijajua, maana mimi hakuniambia kwamba nitakuondoa hivi karibuni na kupa hela nitakuondoa hivi karibuni.
Bwana mtazamaji wa Mzungu TV, hapo ni kudondosha comment. Umeona utata wa jamaa ambaye kwa sasa hivi amepona, alikuwa anaumwa lakini sasa hivi amepona, amekuwa jeuri sana. Kwa hiyo usiache kudrop comment, lakini vile vile na kusubscribe na kulike video hii. Nikushukuru, niseme tu asante.